Kutoka Chanzo na Madam Edda Sanga, mkurugenzi mstaafu wa RTD, ambaye alijinyakulia tuzo Azam Media kama mwanamama mwanahabari mahiri kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania. Makofi kwake. Sasa tumesikia mambo mengi, lakini jambo moja kubwa ni utata uliopo katika jamii ya sasa, nani anamshepu mwenzake kati ya audience na sisi ambao ndio wachakata habari. Na changamoto tulionayo kubwa katika mazingira ya sasa ni kipato cha kuweza kuzichakata hizo habari kwa uadilifu, na kutokana na changamoto za kipato hasa kwenye mitandao, sasa kuna mambo ya kupata likes na followers ambazo wakati mwingine huyu mwenye chombo cha habari anaona zile habari ambazo zina utata ndio zinashabikiwa zaidi kuliko habari ambazo zimechakatwa vizuri. Wawasilisha mada wametuwasilishia vizuri. Naomba ni kabidhi kipaza kwa Madam Asha. Una dakika 3 za kuchangia.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Kwanza pia niwashukuru watoa mada kwa kutuongoza vizuri, na pia nimshukuru dada yangu, mentor wangu Edda Sanga, bosi wangu, kwa kutupa mwongozo ili tuweze kujadiliana vizuri hii mada. Ni kweli kwamba kwa sasa hivi kuna ukengeukaji mkubwa sana katika maudhui. Na haya maudhui, ukengeukaji huu unachangiwa kwanza na upenzi wa wasikilizaji au waonaji au wasomaji, kutokana na yale zile tunaita taarifa ambazo zinawagusa wao, maisha yao, kuliko taarifa ambazo zinaleta maendeleo, taarifa ambazo zinatija, taarifa ambazo zinajenga. Sasa kuna hili swala pia la usasa na swala la kupitwa na wakati. Sisi wakongwe tunaonekana tumepitwa na wakati, na wenzetu kutokana na teknolojia inayoendelea wanaona kwamba wao wako sahihi. Kwa hiyo hata tukiendesha mafunzo wanatuona kwamba sisi tumepitwa na wakati. Kwa hiyo hata yale tunayoyazungumza ni kwamba hayastahili kupelekwa au kuwekwa mezani ili wao waweze kubadilika kuendana na kufuatia maadili ambayo yanaweza yakawajenga na ambayo yanaweza yakajenga maudhui yatakayowasaidia au kupeleka mbele maendeleo ya nchi. Sasa huu ukiukwaji wa maadili ni jambo ambalo kwa kweli limeleta taswira mbaya sana katika masuala ya utangazaji. Utakuta kwamba siku hizi kuna tabia ya vijana kwenda kuchukua habari sehemu fulani. Sasa utakuta chombo kimoja hakiendi, mwingine anamwambia mwenzake, wewe nenda kanichukulie taarifa ya habari kule. Hasa ikija ile taarifa ya habari utakuta kwamba inatolewa katika mitandao, headline ni sawa sawa, maudhui ni yale yale, ukiangalia mashiko hakuna. Sasa unajiuliza, sasa hii habari inamsaidia nani? Hii habari ina tija gani kwa msikilizaji, kwa mwonaji au msomaji? Ameyazungumza vizuri sana Dr. Katunzi kwamba habari za sasa hivi hazina mashiko kwa sababu ya huo tunasema antagonism kati ya usasa na sisi wakongwe. Lakini sisi kama wakongwe, kama alivyosema dada Edda, tuko kwa ajili hiyo, kusaidia na kuona kwamba weledi unazingatiwa, uandishi wa habari unarudisha hadhi yake ya utangazaji, na pia Kunakuwa na maudhui ambayo yanajenga, na sasa hivi tunazungumzia masuala ya malengo endelevu ya milenia. Sasa ikiwa watakuwa hawaandiki taarifa ambazo zenye tija, hatutaweza kufikia yale malengo ya milenia. Tunazungumzia masuala mengi sana katika taifa letu. Kuna shida ya njaa. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufuatiliwa. Na kama watashindwa kufuatia weledi, watashindwa kutafuta taarifa ambazo zina tija kwa taifa, kwa hiyo utangazaji unaweza ukarudi nyuma na sifa inaweza ikapotea. Lakini tunasema hilo halitaruhusiwa, hilo litadhibitiwa kwa kushirikiana wadau wote na wakongwe kama walivyojitokeza na wadau wengine kuhakikisha kwamba huu mkanganyiko ulioko kati ya usasa na kupitwa na wakati unajengwa. Asante.
Asante sana Madam Asha Haji Rose, Madam Rose, asante sana. Sasa naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Chanzo kwa ajili ya kuwasilisha.
Asante sana. Habari za asubuhi washiriki. Mimi naitwa Halifa Saidi. Ni mwandishi wa habari na mhariri pia wa chombo cha habari cha mtandaoni kinaitwa The Chanzo. Nafurahi kuwepo hapa na kushiriki mjadala huu hapa. Kwa labda mimi nianze kusema kwamba hakutakuwa na majibu rahisi au ya moja kwa moja ya kuweza kujua ni nini kilitufikisha hapa kwenye hali tulionayo ambayo tunailalamikia, na wala namna ya kutoka hapa haiwezi kuwa rahisi. Lazima itakuwa ni mchakato mrefu mpana wenye kujumuisha maoni na michango ya wadau mbalimbali. Ninavyofahamu ni kwamba sasa hivi tayari jitihada kadhaa zinafanywa, ikiwemo na wadau wenyewe wa habari, walimu kwenye vyuo vikuu, hata pamoja na mamlaka nyingine za kiserikali kwenye kuangalia namna gani tunaweza kubadilisha hii hali ili vyombo vyetu vya habari viwe katika nafasi ya kutimiza yale malengo yake au ile kazi yake muhimu. Lakini mimi nitaka nichangie kwenye nini ambacho kilitufikisha hapa na labda nini kinaweza kikatutoa. Na mimi nataka nijikite kwenye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni uhuru wa vyombo vya habari. Na jambo la pili ni suala zima la fedha, ambayo kwa mtazamo wangu mimi yanaingiliana au yanahusiana sana. Kama tulivyomsikiliza kaka Philip Njombe alivyozungumza kwenye wasilisho lake, akataja kwamba uhuru wa vyombo vya habari au uhuru wa vyombo vya habari ni moja kati ya sehemu muhimu sana kwenye maadili yanayoongoza chombo cha habari. Independence. Na independence sio tu from interference, authorities interference, lakini non state actors kama ni watangazaji, wananchi na kingine. Sasa hapa Tanzania kwa kipindi kumekuwa kuna changamoto ya uhuru wa vyombo vya habari. Waandishi wa habari wenyewe, wahariri na wadau wengine wa habari wamekuwa wakilalamika kwa kiasi kikubwa tu kutokuwepo kwa uhuru wa kutosha wa vyombo vya habari kuweza kufanya kazi zao. Na nadhani kama tutataka tiba ya kudumu na kuchochea utekelezaji mzuri wa wajibu wa vyombo vya habari, ili inabidi tuliangalie. Tunaweza tukafanya nini? Mambo yanaweza kawa ni mengi, lakini kwa mtazamo wangu mimi nadhani ni regulators kwa mfano au serikali ijitoe kwenye jukumu la kusimamia maadili ya uandishi wa habari. Serikali inaweza ikatunga sheria na kusimamia sheria, lakini suala la kuangalia maadili ya uandishi wa habari nadhani serikali ingewaachia waandishi wa habari wenyewe, kwa sababu hiyo ndio best international practice, kwa sababu Hauwezi kuwa na uhuru wa habari katika mazingira ambapo serikali inadhibiti vyombo vya habari au ina regulate vyombo vya habari duniani kote, ambapo tunaona vyombo vya habari vinatoa mchango mkubwa kwenye jamii zao, ni waandishi wa habari wanajiregulate wenyewe kupitia mashirika wanayoyaanzisha wao wenyewe. Na hapa ningetoa wito kwa serikali, kwa sababu tuna mchakato wa kwenda kutengeneza accreditation board ambayo kaka Philip Njombe aliigusia. Nadhani ni muhimu sana kwa serikali kuwapa waandishi wa habari nafasi kubwa sana kwenye kuangalia namna bora wanavyoweza kutengeneza hiki chombo, na wao wakawa katika mstari wa mbele kwenye kukisimamia na kukiendesha. Nadhani hiyo inaweza ikachangia kwa kiasi kikubwa sana waandishi wa habari kuwa huru. Waandishi wa habari kuwa huru ina mchango moja kwa moja kwenye namna vyombo vya habari vinavyoweza kujiendesha kifedha. Tunasema kwamba freedom or independence is an effective business model kwa vyombo vya habari. Leo tunajiuliza kwa nini vyombo vingi vya habari vinawekeza nguvu kwenye kuzalisha maudhui ya hovyo hovyo, samahani kwa lugha yangu. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa nini vyombo vya habari vinafanya hivyo? Moja, kwa sababu vyombo vingi vya habari haviko huru na vinaogopa kufanya habari za uhakika na makini, kwa sababu serikali inaweza isipende au mamlaka fulani zinaweza isipende. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mimi kama chombo cha habari kufanya maudhui ya hovyo hovyo ambayo yanaweza kaniletea watazamaji na nikapata pesa mbili tatu, kuliko kuwekeza nguvu zaidi kwenye habari ya makini ambapo pengine inaweza ikaibua rushwa sehemu fulani au ikaisema idara fulani ya serikali au kwenye kuchochea uwajibikaji. Kwa kuna uhuru effective. Uhuru ni moja kati ya njia muhimu sana ambayo chombo cha habari kinaweza kikajiendesha. Lakini kwenye swali nilitaka kugusia hapo, lakini swali la pili ambalo nilisema ni fedha. Vyombo vingi vya habari vina struggle financially, havina pesa ya kutosha. Sisi sote tunafahamu, kwa sababu sote tupo kwenye hii tasnia ya uandishi wa habari, kwamba uandishi wa habari makini unahitaji fedha za kutosha, unahitaji investment ya kutosha. Na nadhani ni muhimu pia kutambua juhudi ya serikali kupitia waziri wa habari. Tayari tumeona ameunda kamati ambayo inatathmini uchumi wa vyombo vya habari, na ni matumaini yangu kwamba baada ya kamati hii kukamilisha mchakato wake ambao unajumuisha kufanya mahojiano na wadau wakiwemo waandishi wa habari wenyewe, serikali inaweza ikaja na utaratibu mzuri ambao unaweza ukaviwezesha vyombo vya habari kupata mapato, kupata fedha ambazo zinaweza ikawezesha kufanya uandishi wa habari. Duniani sehemu nyingine serikali zinatoa subsidies kwa vyombo vya habari ili kuviwezesha vyombo vya habari kuweza kufanya kazi zao kama inavyotakiwa. Hilo linaweza ikawa moja, lakini pia watu wetu kama Brother Katunzi walipo vyuo vikuu wanaweza kufanya tafiti kuona namna gani vyombo vya habari vinaweza vikapanua vyanzo vyao vya mapato. Kwa hiyo labda niishie hapa kwa sasa, labda kama nitapata nafasi nyingine ya kuchangia huko mbele. Vitu vikubwa muhimu, nadhani uhuru ni kitu muhimu sana cha kusisitiza kwenye namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi zao, lakini pili ni suala zima la revenue na vyombo na jinsi vyombo vya habari vinavyojiendesha kifedha. Nadhani tukiweka nguvu kwenye hayo maeneo mawili, mabadiliko hayawezi kuja overnight, labda baada ya miaka 5, baada ya miaka 10 tunaweza tukaona mabadiliko, lakini ngoja niweke full stop hapa kwanza, and I hope nitapata muda mwingine wa kujadili baadaye. Asanteni sana.
Asante sana mwakilishi kutoka The Chanzo. Kwa hiyo bado tunabaki na swali letu, je, taaluma ya utangazaji inatumika ipasavyo kwenye vyombo vya habari? Majibu ni inawezekana ni ndio au hapana. Na kwa uwasilishaji hapo unavyoonekana, majibu inaonekana hatutumii taaluma ya habari. Nini sasa kifanyike sasa? Nadhani tutarudi pia kwenu tuweze kupata michango. Sitafanya summary ya yote yaliyowasilishwa kwa sababu yote wawasilishaji wetu wote wamewasilisha, zote zilikuwa ni nondo muhimu. Tunatarajia tutazipata, najua ziko YouTube na Na tutapata pia mawasilisho kwa ajili ya tuweze kwenda kuyatumia. Kwa sitafanya summary ya moja moja, lakini kwa kifupi, pamoja na changamoto za sasa za usasa tunasema, na vurugu kubwa ambayo iko huko kwenye mitandao hivi sasa, lakini nawiwa pia kusema kwamba sisi kama wanataaluma tunapaswa kuilinda hii taaluma kwa wivu mkubwa kama wakongwe wazee wetu walivyozungumza Madam Rose na Eda. Tunapaswa kuilinda kwa sababu kuu moja. Hukumu ya jamii itakapoathirika itakuja kwetu, na hukumu hii itakuwa nasi tutakapokuwa ahera. Watasema ni waandishi wa miaka ya 2010 kwenda 2020 ndio walisababisha mambo yote haya. Kwa huko tutakuwa tunahukumiwa, lakini jamii itakayobakia huku pia.